Na kadhalika. Lakini pia Semfuko. Tukianza na Morice Abraham, Simba amelamba mtu.
Mimi kwangu Morice Abraham ni miongoni mwa wachezaji wazuri Simba amewapata. Itategemea na namna ambavyo ataishi kwenye club. Hajawahi kuishi maisha yote kama atakavyoenda kuishi Simba, kwa maana pressure ya klabu anayoenda kucheza sasa hivi ni kubwa, na ukimwangalia bado ni mchezaji mdogo. Kwangu mimi naamini Morice Abraham ni mchezaji mzuri ambaye Simba wamefanya vizuri kwenye usajili, na mimi kwangu nimependa kwa sababu Morice Abraham kabla ligi haijaisha alianza kutrain na klabu ya Simba. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huyu mchezaji anafahamu baadhi ya vitu kwenye klabu, na mwalimu hawezi tu akawa amesajiliwa Morice Abraham bila recommendation yake. Inawezekana akawa ni mapendekezo ya kocha kusajiliwa kwa Morice Abraham. Ni mchezaji mzuri, lakini anaenda kwenye timu ambayo pressure yake ni kubwa, hajawahi kuiexperience. Na inawezekana amewaona wenzake wakati ule amekuja kwenye majaribio akiwa anacheza Simba, alikuwa anaona wakubwa timu inavyo struggle, pressure anayopata, walikuwa wana react vipi dressing room. Kwa hiyo inawezekana ikamsaidia, lakini ana vitu vingine vingi anatakiwa abadilishe vya nje ya maisha ya mpira wa miguu kama anataka kiwango chake kiweze kusustain kwenye klabu na yeye ikimsaidia aweze kwenda mbali zaidi. Lakini mimi naamini kwa talanta, ana talanta kubwa sana Morice Abraham, kubwa sana.
Hapo hapo CHISANO. Kuna kitu umekizungumza hapo, lakini labda utuwekee sawa kama kimpira kina ufundi ama kiufundi kinaweza kikawa kimpira. Morice hajasajiliwa Simba leo. Labda leo ni kwa sababu ya utambulisho, lakini amekuwepo kambini kwa muda mrefu. Nafikiri toka msimu uliopita unaishaisha alispend pale.
Na alionekana KMC, kuna mechi moja ya Simba alikuwepo KMC pale.
Za mwisho wa msimu zile.
Na inavyosemekana ni mapendekezo pia ya Fadlu Davids baada ya kumuona mchezaji huyo. Inawezekana ikamsaidia hiyo hali kwamba ameshashuhudia mechi kadhaa, namna ambavyo Simba wanahitaji matokeo, pressure ya wachezaji, lakini pia kosa moja ndo basi tena tutakuona baada labda ya mechi 10 au ikitokea mtu huyo ambaye amecheza vizuri ama kiwango chake kiko vizuri ameumia ama imekuwaje. So inawezekana Morice ameshapata hiyo ladha na ikawa advantage kwake.
Ndio maana nilisema Morice Abraham kama kuna kitu kizuri alikipata msimu uliopita alivyokuwa promoted kwenda senior team kwenye mechi za ligi. Alikuwa anaona timu inapokosa matokeo, watu ndani panavofuka moshi panakuwaje, panafananaje. Kwa alikuwa anaona kumbe hawa jamaa wanaocheza ndio inavyokuwa hivi, kwa sababu hajawahi kuexperience pressure kama ile ya Simba na Yanga. Leo hii ukimchukua Morice Abraham tayari ana vitu vingi amejifunza ambavyo anajua Fadlu ndo anavitaka kwenye falsafa yake, kwa sababu ndio kocha aliyomrecommend aweze kuja senior team, kwa sababu isingekuwa rahisi kwa mtu mwingine yoyote msimu huu kubakisha mchezaji ambaye Fadlu hajamkubali.
Kwamba abaki huyu aendelee.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mchezaji kijana mdogo kama Morice Abraham, kwangu mimi naamini kocha wakati anampromote kuja senior team msimu uliopita mwishoni, alikuwa anapotrain nao kila anaona falsafa ya mwalimu inataka nini. Ukicheza kiungo, specifically ni kiungo Morice Abraham, anaona mwalimu anataka kiungo wake anafanya nini. Unajua kila mwalimu ana roles zake kwa viungo, na inawezekana ukatoka kukutana na mwalimu mwingine ana roles tofauti na wewe kwenye mpira. Kwa hiyo kwa mfano yeye anaweza akaona mwalimu anataka kiungo anayecheza kama playmaker, mchezeshaji awe sharp kuondoa mpira kutoka eneo la golini kwetu kwenda kwenye goli la wapinzani. Yaani ahakikishe timu inatembea, I drive. Kwa hiyo mchezaji kama yule kiufundi ana vitu vingi ameshajifunza sasa hivi kutoka kwa mwalimu na kutoka kwenye timu, kwa sababu kuna anayotaka mwalimu na namna ambavyo timu ndani ina operate. Kwa hiyo mchezaji kama Morice Abraham tayari ana vitu vingi amejifunza, ingawa havitoshi, havimtoshelezi.
Okay.
Kwa hiyo ana nafasi ya kuja kudevelop vizuri, na watu wasimpe pressure kwamba Morice anatakiwa kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza kwa sasa hivi.
Kwa maelezo kusema Kwa mapema ameenda kukua.
Sio kukua. Unaona, mchezaji unaposajiliwa kwenye timu lazima ukitaka kufanikiwa ujue nafasi yako kwenye timu ni ipi, ili usije ukaingia kwenye pressure za kipuuzi. Yeye akienda pale akijidanganya anatakiwa aanze, yani tu aingie aanze, hiyo itamtoa kwenye reli, kwa sababu atataka kufanya vitu vingi aweze kumimpress mwalimu, aweze kuvutiwa naye, aweze kumpa nafasi. Alafu anaweza akajikuta anapovifanya hivyo vinamuonyesha kwa mwalimu kwamba huyu ni individual player, yani ana umimi, kwa sababu anataka kushowcase uwezo wake.
Lakini kumbe mwalimu anachotaka aone ni namna gani Morice Abraham anaweza akasaidia timu, akawa na teamwork, wako organized wakati wana mpira, wakati hawana mpira. Kwa hiyo mimi naamini Morice Abraham sio mchezaji anayepaswa kuwekewa pressure kwa sasa, na yeye ikitokea amekosea, sio mchezaji wa kwanza kukosea kwenye klabu ya Simba mpaka kwenye mpira wenyewe, kwa sababu alikosea Ladack Chasambi kwenye mechi dhidi ya Fountain kule kwa raha. Mimi nikasema baada ya mechi yule mchezaji anatakiwa aendelee kucheza, na Fadlu mechi iliyofuata akampa nafasi akacheza na akafunga Ladack Chasambi. Kwa hiyo kwenye mpira lazima ukubali kwenye kipindi hicho unavyosajili wachezaji vijana, hichi ni kipindi cha trial and error. Yaani ujue tu kuna watakao kuja watagraduate kwenye timu yako kuingia mpaka kwenye kikosi cha kwanza, kuna ambao hawataweza kugraduate hiyo level, wataishia benchi.
Kwa maana kuna watu wanajaribu watapatia, kuna watu wanajaribu watakosea.
Ewa, na ndio maana unaona leo hii miongoni mwa vitu ambavyo vimewafanya baadhi ya wachezaji vijana kama kina Kibwana kubaki kwenye timu ya Young Africans ni kwa sababu hawaja qualify kwa sasa kwa wachezaji wa kikosi cha kwanza mara kwa mara. Isipokuwa kilichofanya wa qualify, wamempa mwalimu option kwamba akikosekana fulani mimi nipo. Kwa hiyo Morice Abraham anaweza akajikuta anapewa dakika chache, kwanza kucheza chache ili ziongezeke, ni kwa sababu katika chache atakazopewa lazima muonyeshe mwalimu kwamba ninaweza kukupa yale unayoyataka uwanjani. Mwalimu ukishamconvince hivyo, inawezekana hata usiwe mchezaji unayependwa zaidi nje ya uwanja na mashabiki, lakini ndio ukawa mchezaji kipenzi kwa mwalimu, kama tu alivyo Jean Charles Ahoua. Sio kipenzi cha mashabiki wengi, ni kipenzi cha mwalimu. Na ndio maana kuna mechi anakuambia mwalimu, mbona hamtoi? Yeye ndo anataka acheze.
Yuko radhi hata arudi nyuma wewe 6 sio 6, 5 sio 5, lakini
Kama mechi ile ya RS Berkane ya pili kule Zanzibar, timu ina red card, mwalimu afanya hesabu tu, yule bwana hajamtoa akamdrop deeper, akaja kucheza kama kiungo wa chini holding, lakini ndo anaichukua mpira anaitembeza timu. Kwa hiyo mimi naamini Morice Abraham ana nafasi pale Simba, nafasi yake ipo, lakini lazima awe well disciplined player. Hauwezi kucheza kwenye level ile ukiwa mdogo kama huna nidhamu. Kuna vitu anatakiwa kusacrifice kwa sasa kwenye umri wake, kuanzia kwenye leisure, apunguze baadhi ya mambo, ajue kwamba kwa sasa ili atengeneze utawala kwenye klabu ya Simba lazima aforsake vitu vingine vingi huku nje ya uwanja vimpe garantia yeye kuperform sana kwenye mechi.
Sawa, kuna kijiswali kidogo, lakini naona dakika zimesalia 2, tuchezeshe draw hapa. Ya, ni vizuri sana tuwakumbushe ya kwamba hizi pesa za mshua zinazotoka zimeshaanza kuufungua mwezi mpya kabisa, na kawaida yetu sisi tunapoingia kwenye mwezi mpya huwa tunakuja kivingine. Kati ya kesho mpaka haiwezi kufika tarehe 5 kabla hujapewa mchongo mpya wa mwezi huu wa 8. Sasa wakati mchongo unaanza tu, wewe tayari umeshaingia ndani ya kapu. Kwa hiyo endelea kushiriki mpaka sasa hivi, na utaratibu wetu ni ule ule, nenda kwenye menyu yako ya kufanya miamala, ila usitume. Aende sehemu ya lipia bili, ndio
Bill. Ukifika sehemu ya kulipa bill pale utatakiwa kuweka namba ya kampuni au namba ya biashara na ni ile ile 553111. Baada ya hapo utatakiwa kuweka kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo. Utaweka kiasi shilingi 1000, utaingiza namba ya siri, utaruhusu muamala kutoka. Kadri unavyocheza mara nyingi ndivyo ambavyo unajisogeza karibu na bahati.
ya bahati haikufuati, inatakiwa ikukuta ukiwa njiani unayetafuta.
Alishai kuongea Floyd Mayweather. Alikuwa ameshinda pambano, akahojiwa na mwandishi wa habari akasema inaonekana wewe ni bondia mwenye bahati. Unajua ni mabondia miongoni mwa mabondia ambao wamefanya vizuri duniani lakini hajawahi kupoteza pambano. Kwa hiyo akasema mimi sio kwamba nina bahati, ila navyo